Sawa.
Kuna watu nimekaa nao Bombay, kisha na wao wamerudi kutoka kule, na wao ndio shughuli yao, shughuli zao zile.
Mm. Nao ni biashara yao hiyo hiyo. Mm. Mm.
Kwa hiyo wale mabwana wakaniambia, kuna kama watatu, wasema bwana sikia wewe achana navyo, wale ukienda kwa kuchinjia
Mm. Mm.
polisi sio watu wa kuaminika, watakubadilishia kibao, unaweza ukajikuta kwa mahakamani, achana navyo.
Mm. Mm.
Lakini nikaona da, mimi nishapoteza watu, washajua mimi nimesafiri, alafu nirudi tena niwe sina kitu, haiwezekaniki.
Mm. Mm.
Mimi nitakwenda bwana, Mungu atanisaidia.
Mm.
Kweli nikenda
Mm.
nikauzauza vile ambavyo nilivyokuwa navyo, si nilikuwa navyo vyangu vingine, nikaviuzauza nikawa na kama dola 500 hivi, lakini nyingine nikazificha.
Mm. Mm. Mm.
Kufika pale, bwana imekuwaje? Nikamwambia bwana nimerudi bwana.
Mm.
Sasa akaniambia mbona wewe ulitudanganya?
Mm. Pale lazima upite njia za panya kwanza. Mm.
Wewe upite njia ya panya.
Mm.
Kuna milima miwili hiyo unaizunguka hiyo.
Mm. Mm.
Ukishaizunguka hiyo tayari ushaingia ndani ya Uturuki.
Mm. Mm.
Hapo unaingia hoteli yoyote ile, unamtuma wale jamaa wenye hoteli bwana karukatie basi la kwenda Istanbul.
Mm. Mm. Istanbul.
Kwa hiyo wale wanaenda kukatia tiketi mabasi ya wanaokatia tiketi mabasi ya wanaokwenda Istanbul, ambayo umbali wake hapo ni masaa 24, parefu.
Ndio. Mm. Mm.
Lakini ukishaingia safari, ukishaianza umeianza, yanakimbia sana.
Mm. Mm.
Mabasi yao ni yako rosheni mbili,
Mm.
alafu ni Mercedes Benz, yanakimbia sana. Basi
Mm.
muda kadhaa tu mshafika.
Mm.
Mkitoka hapo mawili, ukiona urudi Tanzania utarudi Tanzania. Ukisema uendelee kwenda mbele ya safari zaidi, watu wanatoka pale wanakwenda tena Romania, Romania mpaka Italia.
Sasa wewe safari yako ya pili ilikuwa ndio hiyo ambayo ulienda nani hapo Uturuki?
Nilipofika pale Uturuki, nilipomaliza kuuza pale, mimi nikarudi tena Pakistani.
Mm. Ah, yani pale ulienda, yani ulitoka Pakistan ukaenda Uturuki kuuza. Ulimeza pia mfumo ni ule ule.
Nikameza vile vile, kisha nikarudi.
Mm. Mm.
Niliporudi nikauza.
Mm.
Nilipouza, nilipomaliza tai sasa nikakata tena tiketi nyingine, nikaruka kutoka pale wanaita Quaid Azam International Airport, uwanja ndege wa kimataifa wa Uturuki.
Mm.
Unaona?
Mm.
Nikatoka hapo moja kwa moja mpaka wapi? Mpaka Kathmandu.
Mm.
Ile ndege inaishia New Delhi, Kathmandu, Nepali.
Mm. Nepal.
Nepal. Pale Nepal, ukishafika Nepal, kutoka Nepal kuja India, pale mnapita njia za panya.
Mm. Mm.
Ndani ya dakika 5 tu mshaingia India.
Ni karibu sana.
Ni karibu sana.
Mm.
Mshaingia India na ushakata tiketi ya basi, uko ndani ya basi ambayo inatoka India
Mm. Mm.
mpaka inayotoka wa boda. Hilo boda lao linaitwa Birgunj.
Mm.
Kutoka kwenye hilo boda mpaka mji mkuu New Delhi mnatumia tena masaa 24.
Mm. Mm.
Mshafika hapo, kuna hoteli moja ambapo kuna mtaa mmoja unaitwa Birgunj.
Mm.
Utakuta hapo wabongo wamejaa hivi wa Tanzania.
Mm.
Basi mmekaa hapo, kuna bwana mmoja huyo anakutengenezeni visa,
Mm.
visa za Pakistani,
Mm.
yaani visa ambayo inayoonyesha kwamba imetoka kwenye ubalozi wa Pakistani Tanzania, wakati zile visa zinatengenezwa pale pale.
Mm. Mm.
Pale pale India, lakini unalipa $50 unauziwa ile visa.
Mm. Mm. Ndio.
Ukishaipata hiyo basi
Mm.
ile inachukuliwa,
Mm.
unagongewa nani visa original kwenye pasipoti yako, basi unaingia kihalali.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo utakuwa umeingia tena Uturuki kihalali.
Mm. Mm.
Nilipofika pale sikukaa tena, nikaa kama wiki moja tu,
Mm. Mm.
nikasafiri tena
Mm.
kwenda Uturuki tena.
Mm. Hapo sasa biashara ukawa sasa umeshazoea na maeneo ushazoea na hela ulikuwa unapata.
Nishazoea sasa na ile nilikuwa napata vile vile.
Mm.
Kutoka hapo nikaingia tena Uturuki.
Mm.
Kufika Uturuki
Mm.
basi mambo yakawa mazuri, najua wapi ndio nikauze, najua nikauzie wapi, najua kila kitu.
Mm. Mm.
Basi mambo yakawa mazuri. Sasa ikawa ndo muda niliokaa pale, muda mrefu niliokaa pale ndo nikazidi kujua lugha yao ya Kituruki.
Mm.
Kwa sababu ya kukaa pale sana.
Mm.
Unaona bwana, hivyo ndio ilivyokuwa.
Mm. Kwa Kituruki pia unaweza ukaongea Kituruki. Kituruki pia.
Kituruki naweza kaongea vile vile.
Mm.
Waturuki wanasema ile kama habari, usema nasis, habari gani?
Mm.
Unaitikia iyiyim.
Mm.
Sen Türkçe biliyor musun?
Mm.
Je, wewe unajua kuongea Kituruki?
Mm.
Unajibu ben Türkçe biliyorum. Mimi Kituruki ninafahamu.
Mm.
Kana bukul, gaza bukul, yani chakula unakula.
Mm. Bukul ndo chakula au?
Bukul unakula.
Ah.
Gaza ndio chakula.
Ah, sawa sawa. Mhm.
Türkçe bukul acha,
Mm.
Türkçe bukul
Mm.
güzel.
Mm.
Namjibu çok güzel. Çok güzel maana yake ni kizuri sana. Waturuki wanapenda sana kusifiwa vitu vyao.
Ah, wanapenda sana kusifia.
Kusifiwa, yani kila kitu wasifu, kila kitu wasifu.
Kusifiwa, yani uambie bana kitu chako kizuri. Mm.
Wanafurahi sana.
Sasa baada ya Uturuki ikawa ni safari ya wapi tena?
Nilipotoka pale
Mm.
ikabidi nikaingia kule tena kwa mara ya pili Uturuki tena.
Wapi huko? Mm. Yaani kutoka Uturuki ukarudi Pakistani.
Nikaja Pakistani.
Ukarudi tena Uturuki.
Pakistani nikarudi tena Uturuki kwa mara ya pili.
Mm.
Nilipofika Uturuki kwa mara ya pili
Mm.
nikafanya biashara, nikapata pesa.
Mm. Mm.
Sasa nikarudi.
Mm. Mm.
Sasa ndo nakuja nyumbani sasa Tanzania.
Tanzania hiyo.
Sasa narudi, nishafanya shopping, nimenunua vitu vingi, narudi
Mm. Mm. Unarudi Tanzania sasa hiyo.
Tanzania.
Sasa naona kama vile umechoka choka kidogo hivi, labda upige maji kidogo uchangamke au?
Hebu nijaribu kidogo.
Piga maji kidogo uchangamke. Hayo maji ndo ukipiga hayo ndo anafaa kuliko yale ya kumiminika yale.
Yale maji sisi tunaita maji ya kiguzo.
Kiguzo.
Yale maji ukinywa maji yale, hebu samahani kidogo nifungulie.
Yeah. Mm. Ah.
Sasa nikapanda ndege pale mpaka Nepali.
Mm. Mm. Mm.
Nepali nikaja mpaka kwenye boda la Nepali na India.
Mm.
Hapo kuna njia za panya mnapita hapo ndani ya dakika 3 tu.
Mm.
Ikifika jioni saa 11 11 hivi huwa kuna kule wanatumia sana farasi, yaani bodaboda za farasi India hiyo.
India hiyo. India. Mm.
Na farasi anapakia, wametengeneza kama mkokoteni vile, wanakaa watu 6 7, mnakaa juu, alafu na mwenye farasi naye anakaa juu, ambaye anamuendesha yule farasi yule.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo anawapitisha pale mpaka mnaingia upande wa India.
Mm. Mm.
Ni karibu sana, yani ndani ya dakika 5 tayari ushafika railway station ya New Delhi.
Mm. Mm.
Na muda huo tunasubiria treni ya kutoka New Delhi, kutoka hapo boda hapo kwenda New Delhi.
Mm.
Kweli nikatoka pale nikafika mpaka New Delhi. New Delhi nikakaa kama siku 3 pale.
Mm.
Nikatengeneza tena nyaraka za nini za kusafiria.
Mm.
Unaona?
Mm.
Nikaja mpaka tena Pakistani.
Mm.
Pakistani tena nikachukua mzigo sasa kwa mara ya pili sasa.
Mm.
Ndio nakuja Tanzania.
Mm.
Kuja Tanzania
Mm.
nikaja nikapata matatizo.
Mm.
Wapi? Dubai.
Mm. Matatizo gani hayo?
Matatizo nikakamatwa pale.
Mm.
Kakamatwa, ikabidi nikae pale miaka 10.
Ulikamatwa kwa kwamba umekutwa na hizo vitu ama ulikamatwa vipi?
Nilikamatwa mimi pale nimejikamata, tulikuwa watu watano wa Tanzania.
Mm. Mm.
Lakini mimi mwenyewe kama mimi mwenyewe nikadondoka.
Mm. Mm.
Nikadondoka, na nimedondoka kwa sababu yule mtu alikuwa ananipikia zile capsules.
Mm.
Yule bwana alikuwa anataka nini? Tulikuwa watu wawili polini.
Mm.
Tumeenda watu wawili polini, mimi na huyo bwana. Namfahamu huyo bwana.
Mm.
Tulikuwa tunaonana huko Tanzania huko. Yaani kama ni rafiki yangu hivi.
Mm. Mm.
Sasa yule bwana kashakaa sana kule kama miaka 3.
Mm.
Hajabahatika kurudi nyumbani.
Mm.
Sasa alichokifikiria yeye, akafikiria bora niwe mimi, alafu achukue mzigo nilikuwa nao mimi asafiri yeye.
Mm.
Kwa hiyo akachukua ule mzigo wangu ule, yeye ndio alikuwa ananipikia.
Na anautengeneza.
Yeye ndio anatengeneza, anapeki gramu 13 13, alafu anatoboa. Anatoboa, yani nia yake kwamba nitakavyo meza mimi uniue.
Mm. Mm.
Na akili yake ilimpa kwamba ningekufa pale pale.
Mm.
Alafu kule sikungekuwa kule hakuna Watanzania, si hamna.
Mm.
Kwa hiyo sisi tuko wawili tu, waliobakia kule Wahindi.
Mm.
Kwa hiyo yeye alikuwa alivyotaka yeye mwenyewe kwamba mimi ningekufa pale, kisha angechukua ule mzigo wote ulikuwa angenipasua, angechukua mzigo nilikuwa nao mimi tumboni, achukue yeye, asafiri yeye.
Mm. Yeye alikuwa amekosa dili kwa muda mrefu.
Amekaa pale muda mrefu hajapata dili ya kurudi huku nyumbani.
Mm. Mm.
Sasa akanifungia mimi mzigo wote, kautoboa toboa toboa wote.
Mm.
Kwa hiyo nilipofika pale Dubai airport,
Mm.
mimi ile dawa nilikuwa nimemeza yote ilikuwa imefunguka au imejivujia vujia yote, mwili mzima ni sumu tupu.
Mm.
Basi nikadondoka.
Mm.
Kudondoka na kuzimia.
Mm.
Baada ya kuzimia nikachukuliwa pale, nikapelekwa hospitali.
Mm. Mm.
Kwanza wakati ulikuwa umefika kwa kusafiri,
Mm.
naangaliwa katika flight, mimi simo.
Mm.
Wakatangaza abiria fulani bin fulani anatokea Pakistani kwenda Nairobi, Kenya, anatakiwa aingie katika ndege yake haraka sana.
Mm.
Watoto washaingia kasoro mimi.
Mm.
Kumbe mimi nimeanguka chini na garagara. Unaona bwana.
Mm.
Basi kabidi kuna jamaa yangu mmoja ambaye tulikuwa tumeongozana wote.
Mm.
Yule bwana anakumbuka kwamba mimi nilianguka, lakini akajua labda nitanyanyuka tu. Kumbe mimi sijanyanyuka pale.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi yule bwana akatoka nje na wale ma air hostess.
Mm.
Wakaja mpaka nilipokuwa mimi, wakajaribu kanimwagia mwagia maji. Yule bwana alikuwa ananipiga usoni, ananipiga usoni ili nizinduke, lakini wapi.
Ili uamke. Mm.
Mwisho wale ma air hostess wakamwambia jamaa yangu, bwana, sisi Tupe lete pasipoti yake na pesa zangu nilizokuwa nazo, sisi tutamkabidhi hapa kwa polisi.
Mm. Mm. Mm.
Unaona bwana, siku tunakwenda Afrika leo, tunaenda Afrika, kesho kutwa tunarudi hapa, tunakuja tunamchukua, tutaondoka nayo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wale walivyoondoka pale, mimi nikachukuliwa nikapelekwa hospitali.
Mm.
Kwenda hospitali kuniangalia, wakanikuta mimi na madawa.
Mm.
Basi wakaniambia huyu ameshafika huyu. Ikabidi nini? Nikashtakiwa.
Mm.
Nikashtakiwa pale, nikakaa miaka 10 gerezani, miaka 14 nikafungwa.
Gerezani. Mm.
Miaka 14 hiyo nikatumikia miaka 10
Mm. Gereza la
ya kule kule. Kuna mji mmoja unaitwa Abu Dhabi,
Dubai hiyo.
Dubai hiyo. Nikakaa pale miaka 10.
Mm.
Kisha sasa ikawa mle ndani kuna watu wanajifunza wengine wanajifunza ufundi, wengine wanashona, wengine wana makapenta.
Mm. Mm. Mm.
Kila mtu kila alikuwa anafanya kazi tofauti tofauti. Sasa mimi mwenyewe nikaichagulia nifanye nini? Nisome dini
Ukiwa gerezani usome dini.
nikiwa gerezani. Kwa hiyo nikajianza kujifunza dini.
Mm.
Nikajifunza dini, ikiwa nilipofika miaka 7
Mm.
tukafanya mashindano.
Mm.
Kufanya mashindano mimi nikawa mimi mtu wa tatu
Ya mashindano ya kusoma dini.
ya kusoma kuhusu dini ya Kiislamu, ya kuja Qur'an.
Dini gani? Mashindano ya Korani sasa.
Sasa nikawa mimi mtu wa tatu, nimehifadhi juzu 10,
Mm. Mm.
ambayo mshindi wa kwanza alikuwa Mpakistani, yeye amehifadhi Qur'an yote.
Mm. Mm.
Mshindi wa pili alikuwa Msiria, amehifadhi juzu 15.
Mm. Mm.
Mimi nikawa mshindi wa tatu,
Mm.
nikahifadhi juzu 10.
Mm.
Ikienda baada ya miaka 2 tukafanya tena competition nyingine.
Mm.
Kila kifika mwezi wa Ramadhani tunafanya mashindano.
Mm.
Kwa hiyo nikafanya mashindano mara ya tatu baada ya miaka 2.
Mm.
Ikaja mimi pale nikawa mimi ndio mshindi wa kwanza.
Ukaibuka kidedea.
Nikaibuka kidedea.
Mm.
Na ni kweli sijulikaniki, lakini kama ningekuwa najulikanika ningekuwa niko sawa sawa na Mandela,
Mm. Mandela, Nelson Mandela.
Nelson Mandela, jinsi nilivyokuwa kifungoni.
Mm.
Sababu kwanza moja, chakula nilikuwa napewa chakula tofauti na wafungwa wenzangu.
Mm. Mm.
Nilikuwa naitoa magazeti.
Mm.
Magazeti napewa moja la Kiarabu na moja la Kiingereza.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Pili, wakati wa matembezi watu wakija kunitembelea, watu mara nyingi sana wanakuwa wanakuja kusalimiana kwenye wavu, kwenye wavu.
Mm. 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 Mm.
Yaani wameweka wavu hivi, wafungwa wanakuwa wafungwa kwa nani, wale wanakuja kutembea wanakuja kwa nje, naongea hapo kwa makelele, yaani hakuna anamsikia mwenzake.
Wanaonana tu kwa mbali. Mm.
Lakini mimi hapa nimepewa cheti yani au kibali, yani kama kuna mtu kuja kunitembelea na yani inaitwa special visit, yani nakaa naye hivi kwenye nakaa naye kwenye kiti face kwa face ndani ya kwenye meza, unaona chakula.
Mm. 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 Face to face kwenye meza. Mm. Hiyo ilitokana na wewe baada ya kuwa kushinda au ukapewa kipaumbele
Baada ya kushinda Qur'ani nikapewa kipaumbele hicho. Moja ni
kama mtu fulani maalum.
specialist.
Mm.
Kwanza nikawa kitu cha kwanza kabisa nikapewa favor simu.
Mm. Mm.
Simu napiga simu mara moja kwa mwezi.
Mm.
Kila mtu kwa mwezi unaruhusiwa kupiga simu mara moja.
Mm.
Lakini baada mimi kushinda Qur'ani nikawa simu napiga kila siku.
Mm. Ukiamua.
Nimepewa kadi muda wowote yule nikitaka.
Mm.
Namwambia askari, namuonyesha askari kadi yangu ile, nataka niende nikapige simu, naenda kupiga simu.
Ikiwa kama kifungo huru fulani.
Ehe, maafu magazeti naletewa magazeti afu na serikali, sio kama nanunua mimi mwenyewe. Magazeti design mbili, ya Kiarabu na Kiingereza, naletea mawili. Hiyo ni kila siku ya Mungu. Alafu chakula ninachokula mimi tofauti na chakula nachokula wenzangu. Unaona bwana. Na cha mwisho matembezi. Hiyo pombe ndo nimepewa. Kunitoa ilikuwa nitoe, lakini wameshindwa kunitoa, lakini vitu hivyo walinifanyia. Unaona bwana. Basi kutoka hapo nikakaa mpaka
Swala la wewe mpaka kuamua kujifunza Qur'an, dini, ni kama umeamua sasa uliamua kurudi kwa Mungu baada ya zile biashara haramu kufanya, kukamatwa, lilitokea tu wazo kwamba kwa sababu mimi sina kipaji hiki, sina hiki na hiki, acha tu nihifadhi na nini.
pale Pale mawazo mwenyewe yalinijia tu kwamba kwa sababu huku Muislamu, lakini Muislamu jina, sababu Uislamu takiwa umjue Mungu wako kwa vitendo, umjue Mungu wako na ufanye ibada, umuogope.
kwa vitendo,
Lakini sasa mimi kwa siogopi, mpaka unafikia mpaka nafanya biashara ile yote ni
Kutokuwa na hofu ya Mungu.
kutokujua. Unaona bwana, kwa sababu sio jambo zuri, lakini sisi hatujali kwamba hii ni zuri au baya. Sisi tunajali pesa.
Hela.
Unaona bwana. Sasa kidogo pale nilipojifunza funza kidogo uoga ukanijia, kaona hata kumbe nikifanya hivi nakosea. Kwa hiyo kidogo nikarudi nyuma, niseme nikabadilika yani. Unaona bwana. Hivyo ndio ilivyokuwa.
Sawa sawa. Baada ya ile miaka 10 ya gerezani hapo Dubai.
Baada ya kumaliza miaka 10 alikujaga pale balozi mmoja. Kipindi hicho ndo nikaanza kuumwa hizi joint hizi. Unaona bwana, kuumwa kenda nikazidiwa. Mimi mwenyewe nikajua kwamba nakufa. Ikaja mpaka akaja balozi mmoja aliletwa pale. Zamani kulikuwa hatuna balozi Abu Dhabi. Akaletwa balozi mmoja aitwa Mustafa Nyang'anyi. Aliletwa pale. Nikafanya fujo mpaka wakaniletea. Sababu niliwaomba walikuwa hawanisikilizi. Mwisho nikafanya hunger strike, nikagoma kula. Wakanihoji, wakanipeleka kwa mkuu wa jela. Kwa nini hutaki kula? Nikaambia mimi sitaki kula sababu zamani kwa mimi sina balozi, lakini sasa hivi balozi yupo, kwa nini nisiitiwe? Na nikakwambia, nikawa na kopi ya gazeti Tanzania wamefungua ubalozi. Unaona bwana, na wakaweka picha ya balozi pale ambaye alikuwa ni Mustafa Nyang'anyi. Kwa hiyo nahitaji nionane na balozi wangu. Kweli baada ya siku wakaniambia siku kula sisi tutakuletea. Siku ya kwanza, ya pili, kweli walimleta. Nikaonana naye balozi, nikamuelezea, nikamwambia sasa mimi naumwa, lakini maradhi niliyokuwa nayo ni ya ajabu mno. Yale maji ya maradhi yanashambulia joint zote. Sasa hivi na joint moja imeoza. Ndio hii joint mpaka sasa hivi bado inanisumbua. Hiyo tu imetokana na sababu hiyo.
Hizo kuumwa na joint humu ilisababishwa na nini?
Hii bwana nahisi kwa sababu baada ya kukamatwa nikakaa mwaka mmoja tu nikaanza kusikia maumivu. Kwa hiyo nahisi
bila sababu yoyote, ama ulipigwa au ilikuwaje?
Kupigwa sidhani, na mimi nafikiri ni
au ni yale
yale madawa
kuna vitu vilienda
yaliyojivuja ndani ya damu. Nadhani yale ndio yamesababisha. Unaona bwana. Baada ya hapo balozi wakasema sisi tutaandika barua kuiomba serikali ya Utaiomba serikali uende ukafungwe nyumbani. Hicho kifungo kilichobaki ukamalizie nyumbani. Lakini jibu pale ilikuwa hamna. Na mpaka yule mfalme mwenyewe, mfalme wa nchi ile, mwanawe naye alikuwa na mwanawe mzazi kabisa, naye alikuwa anatumia, mwanawe kamweka ndani.
Wewe baada ya kuharibikiwa na zile vitu mwenzako akawa amekuchezea ile trick ile, ndio ukaanza kutumia kuanzia hapo ama baada before hapo ulikuwa unatumia?
Mimi nilikuwa situmii. Nilikuwa situmii.
Au ulikuwa unasafirisha tu?
Mimi nasafirisha tu basi. Ila baada ile kujihujia hii ndio imenisababisha matatizo, lakini nilikuwa situmii kabisa.
Lakini sasa kule gerezani sikuwa unakosa au gerezani pia ulikuwa una
Kule upati.
Baada ya kutoka sasa?
Yaani mimi nilikuwa situmii kabisa, yani sio mtumiaji. Ila yale yalivyo yule jamaa sinakwambia alikuwa anatoboa toboa. Sasa ilikuwa ya nyingi sana Sumu ile imebaki mwilini.
Sumu ilibaki mwilini.
Kwa hiyo sumu ile ndio imeniharibia. Yaani imeingia katika damu yote. Imejivujia katika damu yote ndani ya mwili. Kwa hiyo ndio ikasababisha joint zote zilikuwa zimeharibika. Kwa hiyo baada ya kutoka hapo ukaja mwezi wa Ramadhani. Sasa ikawa pale nishatumikia miaka 10 na miezi 4. Alafu ukaja mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo mimi katika kifungo changu ilikuwa bado nimebakisha miezi 2 nimalize kifungo changu. Kwa hiyo wakanipa msamaha. Wakanisamehe, wakanikatia tiketi wao wenyewe, wakanisafirisha Bongo.
Karudi Bongo sasa.
Nikarudi kurudi hapa ndio nahangaika sasa, natafuta kazi ya kufanya. Kazi hamna. Alafu sasa kitu kikubwa zaidi ndio ule ugonjwa umezidi kuendelea. Yaani sikupata unafuu toka nitoke kule. Sijapata unafuu ule ugonjwa ule. Kwa hiyo umefanya mguu wangu huu wa kulia huu. Mguu sasa hivi unaona jinsi ulivyonywea.
Umekuwa mwembamba.
Umekuwa mwembamba. Alafu Paja limenywea, alafu kukunja hivi haukunjiki.
Paja limenywea.
Yaani nikitaka kukunja haukunjiki. Nikitaka nipanue hivi mpaka nishike na mkono hivi.
Yaani mwenyewe huwezi kufanya.
Siwezi kufanya mimi mwenyewe.
Kama kuna ganzi.
Yaani hapa pamejiunga kabisa, nimepiga x-ray Moi.
au ni maumivu
Unaona bwana? Yaani joint na joint imejiunga kabisa. Kwa hiyo nitakiwa nifanyiwe operation. Unaona bwana? Na operation yenyewe ni bei kubwa. Nijaribu kutoka mara moja Clouds wanitoe, labda naweza nikapata matibabu. Lakini Clouds sikupata chochote. Wanichangia pesa kama 200,000 na kitu hivi nilizozipata, ambazo nimeshindwa kujitibu kwa maradhi yale, kwa gharama ambazo nilizoandikiwa. Unaona? Kwa hiyo mguu kifupi, mguu umekufa. Hauna?
Inahitajika operation ambao ulienda hospitali kukwambia operation inahitajika kwa gharama zipi na inaweza kufanyika wapi?
Moi pale pale wanafanya operation hii. Lakini gharama zake wanataka milioni 11.
Milioni 11.
Wabadilishe hii joint. Hii joint imekufa kabisa, haina kazi tena.
Hapa kwenye muunganiko wa kiuno hapo.
Baina ya hii, yaani kwenye wenyewe wanaita nyonga.
Kiuno na mguu. Ya, ndio.
Nyonga wanaita hii. Ile je, kile kirungu kile na kile kifuniko cha juu vimeungana. Kwa hiyo ndio siwezi kufanya nini? Kukunja mguu ule ukunjiki. Na nikinyosha hivi, kunyanyua juu hivi, kunyanyua juu haunyanyuki. Kwa hiyo lazima ifanye nini? Nifanyie operation. Na operation yake bei kubwa.
Gharama kubwa.
Gharama ni kubwa sana.
Lakini sasa kwa sasa hivi yani Baada ya kurudi sasa, baada ya kufungwa kile kifungo, ukawa umerudi vipi yule dada ambaye alikuconnect na wale watu?
Yule dada bwana Nilipofika hapa, bahati nzuri mbaya, yule dada nimekuta ameshakufa, Amefariki.
Amefariki.
Na yule dada kweli kipindi kile nasafiri naye alikuwa ni mgonjwa maradhi haya ya kisasa,
Ukimwi.
Ukimwi. Kwa hiyo nilipofika hapa nikaenda nyumbani kwake kumuulizia medaa, tushamzika kabla ya miaka 2. Nikasema tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, basi sisi wote tutakwenda huko huko.
Na watu wengine ambao ulikuwa una tofauti na ule mdada ambao labda au hukutaka kuwatafuta tena kwa sababu uliamua kuacha?
Wale watu wengine sasa nikawa mimi sina issue nao kwa sababu wao sio wao walionituma.
Ni yule dada ndo ambaye
Yule dada peke yake.
Sawa. Kwa hiyo sasa hivi wewe kabisa bado unatumia au hautumii sasa hivi?
Mimi situmii. Situmii kabisa.
Umeacha kabisa.
Nimeacha kabisa.
Wanasemaga kuacha hiyo ni kazi, wewe uliweza vipi? Maana kuna janga kubwa la vijana wengi ambao wapo na kile wanatamani kuacha lakini wanashindwa.
sio kweli, Sio kweli. Ni waongo. Kila anayotumia anapenda mwenyewe. Unafikiri umewaona vijana wangapi ambao wanatumia na ghafla tu wanakamatwa na maaskari wakienda kituoni? Kuna dawa yote wanapewa kule? Hakuna. Wanakaa watapata shida kama siku 3-4 tu. Baada ya siku 3-4 unarudi vizuri kama kawaida.
Wewe uliweza vipi? Yaani au uliamua tu ukaacha na umeacha?
Mimi kitu cha kwanza mimi nimehifadhi Qur'ani. Kwa hiyo ukimuomba Mwenyezi Mungu sana, sasa unaomba Mwenyezi Mungu akusaidie uache kitu kibaya, basi rahisi sana kukukubalia, sababu wewe unataka kurudi katika njia iliyonyooka, basi inakuwa ni nafuu sana kuweza. Yaani ukiwa na imani hakuna kinachoshindikanika.
Sawa sawa. Sasa wewe umeniambia kwamba unahitajika operation. Na hicho kiasi ni kikubwa sana.
Ndio.
Milioni 11.
Ndio.
Lakini wanaweza wakatokea wadau, watu raia wema ambao wanaweza wakakusapoti kwa chochote.
Ndio.
Wanakupata vipi wewe kama wewe?
Mimi ninayo namba ya simu. Namba ya simu ninayo. Unaweza wakani kama mfano atapatikanika dokta wa kuniita, bwana njoo tukufanyie operation. Basi inapatikanika kwenye simu. Ninayo namba yangu ya simu na namba ya kakaangu vile vile nitatoa. Kama atapatikanika mtu itakuwa bora zaidi. Yaani nitafurahi, yani hivi unavyoniona mimi nimekuja hapa Morogoro. Yupo tajiri mmoja aliniahidi kwamba nije hapa, kuna taasisi moja hapa wanaita Islamic Foundation, nije nifuatilie, labda kuna huyo bwana kama ningeonana naye basi angenilipia zile gharama za matibabu. Yaani nimekuja kufuatilia masuala ya matibabu tu hapa.
Sawa sawa.
Unaona bwana. Kwa hiyo kama nitapata bahati hiyo nitafurahi sana.
Sawa sawa, basi kwa yeyote ambaye ataonyesha nia ya dhati kutaka kukusaidia kwa chochote, kwa lolote, basi tutamuunganisha kwako ili uweze kupata matibabu haraka iwezekanavyo.
Maana mimi nitashukuru sana ndugu yangu. Sasa sijui nikutajie namba yangu ya simu.
Ya, jitaje.
Nahitaji au unaandika humu?
Jitaje hapo, jitaje hapo.
Okay. Namba yangu ni 0715.
Yeah.
28 27 54. Ngoja nirudie tena. 0715 28 27 54. Na namba nyingine 0716 0786 47 85 47 49. 0786 85 47 49.
Sawa sawa. Basi shukrani sana kwa muda wako mzee wangu.
Basi mimi nashukuru sana bwana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Na nashukuru sana kukutana na nyinyi.
Asante sana. Inshallah, inshallah.
Inshallah bwana. Mungu awabariki sana kuonana na nyinyi.
Kata.